الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب faqad laghawta. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah. Hii ni hadithi yetu ya 15 na tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. Hadithi inasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah mwenye anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimfikie, qal, amesema idha qulta liswahibika, pindi utakapomwambia ndugu yako swaiba wako ulioswahibiana naye katika safu, idha qulta liswahibika yaumul jum'ati answit, utakapomwambia swaiba wako siku ya Ijumaa ama ndugu yako uliyekea naye katika safu siku ya Ijumaa, nyamaza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aendelea anasema, wal imamu yakhutubu, ile hali kwamba imamu anahutubu na wewe wamwambia swaiba wako nyamaza, faqad laghauta, hakika atakuwa mtu huyu amefanya mchezo, atakuwa mtu huyu amefanya upuuzi, na atakuwa mtu huyu hana Ijumaa. Kwa hakika ndugu zangu katika imani, haya ni mafunzo tunayapata sisi ili mradi tuzifanye ibada zetu katika ufanisi wa hali ya juu katika sheria na kanuni zile zinazohitajika na dini, ili tuweze kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Namwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe kusikia maneno na tuwe kuyazingatia na kuyafanyia kazi insha Allah. Kwa kumalizia, kama kawaida ninavyosema siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah, wallahu aalam, na Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.